Kuna jambo ambalo bado sasa limeonekana kuwaendelea kuwatatiza watu wa WCB, na hili ilisha kuzungumziwa, lakini watu wameendelea kuipuuzia kwa sababu ni jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba linawagusa wenyewe. Yani ilishawahi kuzungumziwa kwamba ndani ya WCB waga kuna chumba special ambacho Diamond yeye kama yeye kwanza huruhusiwi kuingia akiwemo Diamond Platnumz, na hicho chumba pia ni chumba cha siri ambacho yani anayeingia ni Diamond peke yake, na ilisha kusadikiwa kwamba labda Diamond kwa kipindi cha miaka ya nyuma alikuwaga na ile skeleton, manake ilikuwa kuna fuvu ya binadamu ya mwili mzima, na hata katika interview alisha kuzungumzia kwamba ilikuwa ni fuvu ambalo linapatikana ndani ya ofisi ya WCB, lakini aliweza kuzungumzia kwa upande ambao yeye alikuwa anaamini. Lakini pia ishu nyingine na mchongo mwingine bwana ni kuhusiana na swala zima la kufuga nyoka na majini ndani ya chumba hicho cha siri. Yaani imekuwa ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanalipuuzia, lakini mimi na wewe pengine ikawa ni nafasi pekee kabisa kuendelea kuwa umakini kabisa kuweza kuchunguza, na yote kwa yote kwamba tumeendelea kufuatilia kwa kina, yani kwamba kuna mchongo ambao bwana ni issue ambayo pia imeendelea kufanya watu endelee kudetect kwamba ni ukweli, kwa sababu ndani ya WCB, yani hilo hata kwa watu wa karibu kwamba katika hicho chumba cha siri yani huruhusiwi kuingia kwa Diamond Platnumz, lakini pia ndani hicho chumba pia yani huruhusiwi hata kugusa. Yani ni sehemu ambayo pia imeweza kuwekwa kama warning kwamba yani anayepaswa kuingia katika hicho chumba ni mwenyewe ambaye ni Nasib Abdul Diamond Platnumz. So mchango kama uwapo bwana, na inavyosadikia kwamba bwana kuna majini na kuna mijoka, yani hilo ni jambo ambalo endapo kama unaweza ukalipuzia, basi huenda siku zote utakuwa ni mtu ambaye labda huwezi kuwa na ule kuamini kabisa kwa kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa na watu wengine.